Fanya haraka, inua mkono wako uje mbele. Wewe ambaye maisha yako unayajua, yahurumie maisha yako. Tembea mwenyewe, njoo mbele. Maana shetani anataka akumeze hivi hivi, lakini hakuna sababu ya wewe kumezwa. Njoo mbele, kimbia binti, mama kimbia, baba kimbia, kijana kimbia, njoni kwa Yesu. Hata kama una matatizo, matatizo yako leo yatakwisha. Fanya haraka wewe uliyesalia kule. Wewe kimbia mbio, fanya haraka uje hapa. Yesu anahitaji maisha yako. Umeteswa vya kutosha, umesumbuliwa vya kutosha. Naomba muwape nafasi watu hao waje mbele za Mungu. Kila roho ambayo inasikia kwamba Mungu haikubali, jioni ya leo Yesu anataka akukubali wewe. Yesu anataka akukubali. Wasogeze salama, wasogeze salama hapa, wasogeze salama, wasogeze salama katika jina la Yesu. Nyosha mkono, funika macho. Wewe unaelewa tatizo lako, unalijua. Using'ang'ane na tatizo sio liweza, mwachie yeye aliwezaye. Yeye ana uwezo. Msogeze hiyo mama, msogeze hapa mbele, msogeze, msogeze tu. Nyosha mkono wako uliyebaki kule, usiwe na bahati mbaya. Waliofika mbele wote nyosheni mikono, inueni mikono yenu juu, nyosha mkono wako juu, nyosha. Wewe uliyesalia unabaki kwa nini? Je, umetengeneza urafiki na shetani? Achana urafiki na shetani. Wewe shetani sio rafiki. Toka ukauje, toka kijana, toka mama, toka binti, njoo, njoo, unanyosha mkono, fanya haraka, njoo hapa, njoo. Akisikuzuia kitu, maana maisha yako yanajulikana, tabia zako Mungu anazijua, roho yako Mungu anajua. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba wachungaji msimame hapa taratibu, kuna hawa watu wanasumbuliwa na hizo nguvu. Kwa jina la Yesu, sogea. Neno lilosalia kabla haujafa kijana, Bwana anataka kutendea muujiza, usibaki huko. Bwana anataka kutendea muujiza kabla haujaona mauti. Tulieni kwanza, tulieni kwanza, mshikilie hivyo hivyo kabla haujafa kijana, nisikilize nimalize. Bwana anahitaji atende muujiza kwako, naye utanayekutafuta hatakuona tena, maana umejificha ndani ya Yesu. Mama, binti, kijana, nakupa nafasi ya mwisho, sogea mbele. Ukipenda njoo, maana maisha ni wewe, kufa ni wewe, hukumu ni wewe, jehanamu ni wewe. Hakuna atakaye kwenda kwa nafasi yako. Haleluya. Kama ni hawa sawa, nyosheni mikono yenu juu kwa uaminifu. Nyosha juu sana. Mimi nashindwa kuelewa. Mtu ukimwambia nyosha mikono juu mbele za Yesu hataki, lakini daktari akimwambia kodoa macho, chochote anachomwambia anafanya, na daktari hana maarifa kuliko Yesu. Yesu ana maarifa kuliko mtu yeyote yule. Inua mikono juu. Haleluya. Nimwombe kwa vijana, hebu waongoze sala ya toba.
Sikiliza, funika macho yako, alafu nifuatishe maneno haya nitakayosema kwako.
Funikeni macho yenu.
Ni sala ya kwako kutubu, mimi nakuongoza wewe kutubu. Sema, asante Yesu, ninakushukuru kwa jina la Yesu.
Semeni kwa sauti.
Asante kwa siku ya leo, asante kwa wokovu mkuu katika jina la Yesu Kristo. Ee Yesu Kristo, naomba unisamehe, nisamehe dhambi zote. Nimekutenda dhambi nyingi nyingi, nakumbuka na nyingi nimesahau. Nirehemu Yesu, damu yako ya thamani isafishe mwili na roho yangu katika jina la Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu. Nakiri kwa kinywa changu kwamba mimi nimeokoka, ni mali ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Toka kwangu shetani, toka kwangu.
Shetani, mimi si mali yako tena, nimekuhama kwa jina la Yesu. Mimi ni mali ya Yesu Kristo kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai.
Asante Yesu kwa wokovu mkuu kwa watu hawa. Funikeni macho sasa. Naomba watumishi wa Mungu wazungukeni watu hawa, vijana wenye vitu wa vijana, wale wenye vitu wa kurugenzi, zungukeni watu hawa na wachungaji, zungukeni tuone nafasi ipatikane kati ya hawa waliokuja kuokoka na wale ambao wazungukwe tu, wale ambao wamewazunguka watu hawa na wachungaji. Inueni wachungaji, inueni mikono, inueni mikono yenu. Tulia kwanza, tulia kwanza. Inueni mikono wachungaji, wazungukeni watu hawa, msimruhusu mtu yeyote kutoka hapa, msimruhusu mpaka tumuelekeze afanye nini na aende wapi. Hatutaki kufanya kitu kisichoeleweka. Tunahitaji tufanye kitu kinacho, msimruhusu mtu yeyote kutoka. Tunakwenda kumwomba Mungu juu ya maisha ya watu hawa, asitoke hata mmoja hapa. Tunahitaji kuwajulisha waende wapi. Funikeni macho tuombe katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunanyamazisha kila, tunanyamazisha pepo, tunanyamazisha kila toka, toka shetani, toka ibilisi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kila ulichokitaka katika maisha yao ninatuma moto mkali ukuteketea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, juu ya nyumba zao, kwa jina la Yesu Kristo, laana na mikosi kwenye koo zao
toka na toka katika jina la Yesu. Umeshindwa ibilisi, kazi zako tunazivunja, tunaziharibu, tunaziteketeza kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka pepo kuzimu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Watu hao
jina la Yesu Kristo Mwokozi. In the name of Jesus.
Amen. Amen. Tulia hapo hapo.